Mtazame tu, mtazame navyokwambia, lakini nataka iko chakula hapo kiishe. Maana wewe kila unavyotoka nje kwenye michezo yako ukiingia humu ndani, vyakula nikikuwekea huli, tuna kazi ya kutupa vyakula kama baba yako analeta hela ya vyakula humu. Sasa iko chakula kiishe.
Sasa mama, mimi nimeshiba.
Unasemaje?
Nimeshiba.
Nakwambia kiishe iko chakula. Au unakulaga majumbani kwa watu wewe?
Mimi sili kwa watu, mimi sili kwa watu.
Eh? Na si nilishakukataza mambo ya kula nyumbani kwa watu wewe.
Watu wa Mungu, mimi sijala kwa watu. Mimi nimeshiba tu mimi mwenyewe bana.
Mama Chogo. Salamu aleikum.
Alaikum salam.
Nilikuwa nataka hicho kitongeo cha kutongea vitunguu thomu, maana huko ninakwambia nina upishi wa hali ya juu. Chogo ala tena. Nakuuliza pale nyumbani mara tatu tatu, Chogo ashiba, Chogo ashiba, wasema washiba, kumbe waje nyumbani huku ala tena. Aha, ama kweli watoto jamani, kwa hapa mashallah. Sasa shoga yangu, hichi kinu kwa muda huu hapa nina kazi nacho. Nenda baadaye uje ukichukue. Ah, basi saa baadaye. Ngoja nikachukue kwa Mwajuma. Chogo. Sasa ungekula nyumbani tu pale nikuulize mara tatu tatu. Washibaje shiba? Ah, mpaka jumba lafunguka. Haya. Haya. Hivi wewe kila siku tunaongea kitu kimoja, alafu hutaki kunielewa, si ndio? Mimi nikwambiaje? Eh? Umezilaye nakufata huko huko. Sasa hizi jamani, mmemwona Chogo hapa? Kivyovyote huyu ni wa motoni tu. Sasa ngoja tukaungue huko huko. Shen's type.